Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha KMT kwa maslahi ya taifa. Jina langu naitwa Pascal Mayalla. Karibuni. Kwa maslahi ya taifa ni kipindi ambacho kinakuwezesha wewe mpenzi mtazamaji kujua jambo lolote lenye maslahi makubwa kwa taifa letu. Jambo hilo liwe ni jambo la kisiasa, kiuchumi ama kijamii. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini imefanya kikao kazi na waandishi wa habari kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa vyama vingi ambao utafanyika Oktoba mwaka huu. Sasa kabla hatujazungumza mengi kuhusiana na sekta ya habari na uchaguzi mkuu, na sisi wanahabari na tasnia ya habari tunatakiwa tufanye nini, nikuletee makala maalum ya 4R za Samia kuelekea kwenye uchaguzi wa vyama vingi. Karibuni. Awamu hii ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan amekubali kufanya mabadiliko makubwa kwenye sheria ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ili uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu uende uwe ni uchaguzi huru na wa haki.
Naitwa Bakari Machumu na niko hapa yenu katika hilo. Kwa tuanze sasa tukiwa tunaangalia hizo R4 za Mheshimiwa Rais. Je, wanajopo, nikiwauliza kwa maana ya yale ambayo tumeambiwa katika zile R4, ya kwanza reconciliation au Kiswahili chake maridhiano, ya pili resilience, ustahimilivu, ya tatu reforms, mageuzi, ya nne rebuilding, kujenga upya. Nikiwauliza kwenye scale au kipimo cha 1 mpaka 5 kwamba kwa kiasi gani tunamuelewa Mheshimiwa Rais na falsafa yake ya R4. Nianze.
Kusudia ku bridge the gap ili kuhakikisha kwamba tunaelewana, tunaendelea kuwa na mfumo wa vyama vingi, lakini tunaendelea kuwa na nchi moja. Tunakuwa na tofauti zetu za mawazo, lakini tunakuwa na umoja wa kitaifa, kwamba tofauti zetu hazivunji umoja wa kitaifa, na ndio maana reconciliation, resilient, reform na rebuilding inatusaidia kufika hapo. Nilikuwa nimesema moja, lakini lazima uanze na reconciliation ambayo inahitaji political will na vile vile inahitaji trust, yani kuaminiana. Nafikiri dakika yangu imeisha.
Asante sana kwa kutunza muda. Anatuambia to bridge the gap, kuweka daraja la mahusiano na kusonga mbele pamoja.
Hoja yangu kwanza, baadaye ni lazima tuhakikishe tunaweka Kiswahili cha aina moja katika maneno haya ili wote tuelewe kwa pamoja. Lakini pia mimi ningependa kusema ya kwamba katika hili kuangalia hizi, nimeona kitu ambacho lazima tukiwekee msingi. Msingi mkubwa utakuwa ni kuhakikisha ya kwamba elimu inazingatia masuala ili kizazi kinachokuja sasa hivi kinakuwa kimeelewa R4 ambazo ndio itakuwa msingi.
Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa sehemu ya kwanza ya kipindi hiki maalum cha 4R za Rais Samia ambacho kimekujia kwa hisani ya msajili wa vyama vya siasa nchini. Tukutane tena juma lijalo, muda na wakati kama huu, kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kwa Maslahi ya Taifa, tukiziangalia 4R za Rais Samia. Kwa niaba ya msajili wa vyama vya siasa nchini, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaheri.